HIGUAIN MEDIA, burudani kwa wote.
Angalia huko.
Naam, karibu mpenzi mtazamaji wa HIGUAIN MEDIA, tunakuja kushuhudia timu mbili pinzani za hapa nyumbani zinakuja kuchuana hapo kwenye uwanja maarufu, uwanja wa Baba Juma ele ya tatu, na timu hizi hapa kikosi kimeshakuwa ndani ya uwanja, tunakuja kushuhudia wenyeji hawa wa ABC AB, kumradhi I say ya leo kali bana, AB3 Nyuki hawa, akisimama golini na oza huyu hapa Deza kwenda Kipson, siku hizi anapenda kujiita Dick Knight ndio majina ambayo anajipatia, bila kumsahau tunakwenda haraka haraka, akisimama pale Mwenge anapenda kujiita Yao Benton akivalia uzi nambari 5, Joseph akivalia uzi nambari 3, Jamba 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 akivalia uzi nambari 15, Kashindi akivalia uzi nambari 2, Ibochwa akivalia jezi uzi nambari 6, Joakim akivalia uzi nambari 8, Silva akivalia uzi nambari 10 na Amani akivalia uzi nambari 18. Kikosi chao hakijabadilika, ni kile kile kwa sababu ya msimamo wa ligi. DRS walisimama wakasema kuwa hakuna usajili wa wachezaji wa nje ya kambi, na kama unavyoona ni kikosi kile kile ambacho kilicheza na timu ya Get Boys na kutoka na misumari miwili ya moto, na kikosi kile kile mwalimu amekiamini na ameanza nacho tena kile kile, hajabadilisha makuu zaidi. Tunakwenda Hasku haraka haraka, anasimama Jafari akivalia uzi 70, Luka uzi namba 6 akichukua Msambia akivalia uzi namba 5, Isaka akivalia uzi namba 20, Yusufu akivalia uzi nambari 3, Simba huyu nahodha wa timu ya Asku akivalia uzi nambari 4, mzaliwa baba wa magoli ambaye alipakiza magoli matatu kwa mguu wake, goli 2 na assist 1 kwa mguu wake pekee. Bila kumsahau Monga akivalia uzi nambari 18, Nenga akivalia uzi nambari 8, Shukuru akivalia uzi nambari 4, bila kumsahau Samuel uzi nambari 7, mchezaji huyu ambaye anafanya vizuri zaidi bwana. Hicho hapa kikosi ambacho walimu wameamini na kuagiza kwenye uwanja huu hapa kuja kushuhudia dakika 90 na pointi 3 muhimu. Kama unavyomwona Deza, mchezaji huyu hapa uzi nambari 30, nahodha wa timu ya Nyuki ya Beye, akiwapatia mazoezi wa wachezaji wake kuwapashapasha kidogo kidogo zile wasubirie kipenga cha moto cha kuashiria tuendelee na mpira tusiendelee. Na naamini ambaye atakayepita hapa ataifuzu moja kwa moja kwenda nusu fainali. Subiri tushuhudie kati ya timu hizi mbili nani ambaye atakayepita kwenda nusu fainali, nani ambaye ata yaga shindano hili hapa DRS. Asante bana, mimi ni J4G nikiwa na Sedo HD.
Una risiti ya kushuti? Ya kushuti mechi?
Tunamwona mwamuzi anauliza timu zote mbili na anamuita mchezaji huyu hapa Ibochwa kwenye mali ili aweze kuanzisha kabumbu, kuanzisha mpira ule ili meli isonge mbele. Jaweza fiki baada ya home up ya kila timu kupasha pasha ili kuweka mwili safi kusubiri kipenga cha moto. Mwalimu anaangalia dakika zile zinapita, anaangalia Ibochwa anasubiri. Wenyeji tayari ni Nyuki hawa AB3. Kipenga cha moto kinalia kuashiria tuendelee, tuanze na kabumbu. Mpira unarudi nyuma. Mechi ambayo ina urafiki mkubwa sana, mechi ambayo itakuwa na upinzani mkubwa sana. Wamiliki piga ndefu sana kule kumtafuta Jamba. Anaangalia njia za kupenya, anarudisha ndani kumpatia uzi nambari 10 Silva. Silva pandisha mpira kabla ndani, lakini anacheza ndivyo sivyo. Ibochwa poteza mali, mali inakuwa faida kwa Asku. Ana hamali piga ndefu sana kumtafuta Shukuru. Shukuru Kubatiza Peter Lubanga, rudisha mali kule kwa urefu, piga ndefu sana kule kumtafuta Joashen, cheza kule na golikipa ameshafika tayari. Jafari huyu hapa mchezaji. Golikipa ameanza nyuma kwa nahodha Simba. Simba piga ndefu sana kule.
Nilikuachia sasa simu.
Njia za kupita kumtafuta Mtanzania, lakini tafsiri mwamuzi anasema kuwa amefanya madhambi. Hii ni free kick, faida kwa timu ya Otroa School.
Nishakupa, usiniombe tena simu yako.
Ni free kick, wanakwenda kujipanga. Anapiga jaribu kule, Joseph amesha kuwepo pale, anaangalia ndefu njia za kupenya kule mali kati kule kati ya uwanja kuna hakuna mtu, lakini yuko yule baba nyumba Kisiki Simba ametuliza mali ile, piga ndefu sana kule, ndefu njia za kupenya kule Luka, lakini inakuwa ni ngumu. Poteza mali, chukua mali Silva. Silva karudisha mali kwa sote kule, faida kwa timu ya Nyuki hawa. Piga ndefu katikati, Ibochwa Cornelo akacheza ndivyo sivyo, poteza mali, piga ndefu sana kumtafuta Samuel, lakini Samuel akutana na kisiki kizito sana, Beton, kisiki ambacho kinakuwa hakiruhusu kabumbu kuweza kupita wala ngamia yote ile kuweza kupenya. Kimbunga kizito kinapita na mwamuzi wakati amesimamisha mali ili kimbunga kiweze kipita kisileta vurugu. Cheza vizuri pale mchezaji huyu mzaliwa, cheza ndivyo sivyo, kunakuwa hakuna nafasi ya kupita. Silva piga ndefu sana kule, mtafute kurudia nambari 18, kazamisha mahali nje. Umonga mchezaji huyu hapa Wasco anza kurusha haraka haraka, mzaliwa amecheza mazambi. Tafsiri ya mwamuzi wakati amwambie kuwa mzaliwa amecheza mazambi, na ile ni free kick faida kwa timu ya AB3 Nyuki hawa. Anakwenda Beton kupiga free kick ile, kipenga cha moto kinalia. Ameanza fupi zaidi hapa kumtafuta Mwanga, piga ndefu sana kule, lakini tayari golikipa ameshakuwepo Jafar. Mchezaji huyu anaivalia uzi 70 mgongoni. Jafari anza ndefu sana kule kumtafuta mzaliwa, lakini mali imezama nje, mpira umetembea sana, kabumbu imetoka nje.
Ile ya rangi bino. Ima tenu ko suba bino refari bino mwa.
Mpira wa kurushwa kwa faida ya timu ya Habei, wanaanza haraka haraka nyuma huku.
Bino makabisa ripoti.
Jamba akapandisha ndefu sana kule
Ima usinikiwa na bale.
kumtafuta K, lakini mali anatembea sana na mali imekwenda, ameanza nyuma golikipa huku Simba. Simba akacheza kati, karudisha, piga ndefu sana kumtafuta Shukuru. Kachukua kichwa vizuri, rudisha tena Shukuru. Tafuta njia za kupenya kati kule, karudisha kwa Yusuf. Yusuf kapiga ndefu sana kule, lakini kunakuwa hakuna mtu, mali inazama nje, inakuwa ni goal kick.
Ndipula
Mwamuzi wa kati anaomba mpira. Kabumbu hii. Kabumbu ya matatizo gani? Itakuwa kabumbu haijazaa matunda mazuri kwa mwamuzi, anasema kuwa pumzi ni nyingi sana. Kabumbu inatoka nje. Bidhaa ameanza nyuma huku. Piga katikati ya uwanja kule, kutafuta njia za kupenya. Cheza vizuri.
Kata kama sikia kwa damu kepeto mcheza mandiki kwa na
Joakim amechezea mazambi, tafsiri ya mwamuzi wa kati. Na ni free kick wanaipasa hawa, anakwenda Ibochwa. Uzi nambari 6 mgongoni huyu. Ameacha mali ile.
Amuke petwa ali abima.
Disconnecting, amecheza ndivyo sivyo, poteza mali, piga ndefu katikati ya uwanja kule, hatari katika lango la Nyuki hawa. Samuel tafuta jeza kupenya nzuri sana kule Samuel.
Lakini Desire yuko vizuri sana, amemsoma na kumuona.
Yafunga tuko Barcelona. Nango ya piko la meno. Jemba.
Mshika kibendera line 1 ni Jemba Jemba.
Ben. Ela yani liki.
Haya bana.
Enda chini loli. Wale to shoto.
Free kick ile. Kibendera anasema kuwa ni offside. Tutashinda kuelewa ni goal kick au ni offside. Kwenda kuwafukuza watu walikuwa wanaingia uwanjani. Mwamuzi wa kati anaanza fair play kwa Deza. Deza anammisha moja kwa moja kwa Beton. Beton anatamba na mali katikati ya uwanja. Beton piga ndefu sana, lakini kutana na kisiki. Mali bado faida kwa nyuki hawa. Kucheza vizuri mali, tafuta njia za kupenya. Silvestre angalia njia za kupenya kule, ipochwa mali hatari katika lango la Asku. Cheza ndivyo sivyo, mali imezama nje. Ni kona ya kwanza ya mchezo, wanapata nyuki hawa.
Mwana chengi chagoli wao.
Shapitia kalamu yangu.
Sadi. Mtu wa Sadi ubigweli.
Igweli.
Mwana wa Sadi.
Nishaga toka Sadi. Ni manguo tu kama nguo za mtumba.
Kama utaka kulo ta.
Kipenga cha moto kinalia kuashiria kona ipandishwe. Silva akapandisha vizuri kule, lakini kwa kwanza kucheza kichwa mchezaji huyu nambari 3 Huyaya. Tafuta Yusuf. Ni free kick. Amechezea madhambi. Mwamuzi anasema kuwa hiyo ni free kick. Faida kwa nyuki hawa. Wanapandisha ndefu sana kule, hatari katika lango la Asku. Amecheza vizuri kichwa. Msambia. Cheza vizuri huku kumtafuta nambari 11 Shukuru. Shukuru amechezea madhambi, lakini mwalimu anasema tuendelee. Mbocho wakati kule poteza mali, piga ndefu sana kule, hatari kwa Samuel. Samuel Deza akacheza kwa kichwa wa kwanza kufika mbele ya Kabumbu. Na mali imezama nje, ni mpira wa kurusha kwa faida ya timu ya Asku. Mchezaji yupo chini na mwamuzi wa kati anakuja kumwangalia.
Te jono mbi kama
Mwamuzi anaruhusu kabumbu iendelee. Silva na mali. Silva njia za kupenya, mshike mshike. Silva amecheza madhambi. Monga anaacha mali. Disconnect anatoa pesi kwa Jamba. Jamba anarudisha nyuma huko kwa Joseph. Joseph kapiga ndefu sana kule. Donat amekuwa kwanza kufika kwenye kabumbu ile, lakini mali imezama. Donat amekataa mpira kuzama nje. Na hatujui ni mpira wa kurushwa au ni kona. Ni kona ya pili wanapata timu hii hapa ya
Gero basi na orja mundu rasmi orja nyumina. Kwa
Nyuki hawa. Ni kona mbili kwa timu zote, niseme kona mbili mbili kwa timu zote mbili, na jumla ni kona nne. Tuone itakuwa na matunda gani kwa timu hii hapa ya Nyuki. Pandisha ndefu sana kule kona ile, tafuta njia za kupenya, lakini goalkeeper ameshatoka. Mazambi, mwamuzi anasema kuwa ni free kick ambao wamechezea kwenye ubox na ni faida kwa timu ya Asku, wanakwenda kupiga free kick ile. Kabumbu, ndio maana wanasema kabumbu ni vita, lakini mpaka sasa hii ni safari ya tatu wanakutana timu hizi mbili.
Na mechi zao zinakuwa na mabe zaidi na upinzani mkubwa, zinakwenda mpaka kwenye matuta, mikwaju ya penalty ndio zinakwenda kuisha kati ya timu hii hapa ASKU na Nyuki. Ni mara ya tatu wanakutana na tayari Nyuki wameshawatoa ASKU kwa mara ya pili kwenye hatua ya matuta. Cheza vizuri kule, anapoteza mali. Jemba piga ndefu sana, lakini kunakuwa hakuna mtu. Mwalimu Simba piga chenga, amekubali. Silvia ametulia. Brother piga ndefu sana kule kumtafuta Mzaliwa, piga ndefu sana Mzaliwa, mali imefika. Mzaliwa na kabumbu tafuta njia za kupenya, lakini inakuwa ndivyo. Kutana na kisiki kizito Joseph piga kabumbu na kule zama nje.
Watanga na kela hoi bi nunda
Anaanza haraka haraka nyuma kumtafuta Monga. Monga anaangalia njia za kupenya, piga ndefu sana kule kumtafuta Nenga. Nenga amekuta mali ile. Karudisha Monga, Monga pandisha ndefu sana kule kati. Deza amecheza ndivyo sivyo, mali iponyoka. Donat karudisha mle mle kati. Mzaliwa acheza kichwa, lakini mali inakuwa ndivyo sivyo. Kurudisha mali, tafuta chenga, kurudisha kule Mnenga, poteza mali. Silvas ana block mpira, pandisha ndefu sana kule, bado Luka ametuliza mali, cheza kule,
ngana muize matware tore para pinga jo awanjano ikibongeza sawa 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 icho bengi njano moja kwa moja wala na
cheza Mzaliwa, rudisha Samuel, Samuel, goli nzuri sana, perfect nzuri sana Samuel Kabumbu ametuliza Samuel. Jeza amejereza, mali imetembea, mpira imezama ndani ya nyavu, mashabiki wanajaa uwanjani, mashabiki wanajaa uwanjani, vurugo nyingi sana, goli nzuri sana. Samuel amepeperusha bendera ya ASKU. Samuel analeta nyingine hadithi baada ya mechi mbili kukatika, wakibaki kwa hatua ya mapenalti, lakini leo wanatangulia kwa mkwaju mzuri amefungwa na Samuel, mkwaju ambao hauna upinzani baada ya pesi nzuri kutoka kwa Mzaliwa na kipenga cha moto kinalia, kabumbu iendelee sasa. Bochwa rudisha kati, rudisha kule, ni bado mali inaisha, piga ndefu sana Nenga
Tembea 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 kuna shida. Kaa chini basi, kaa chini.
yeyo anakwenda kurusha mali haraka haraka ile, cheza, tafuta njia za kupita, njia zinakuwa ni ngumu zaidi, tafuta njia za kupenya, bado wanayo mali, kurudisha Ibochwa, Ibochwa piga ndefu Silva, Silva piga chenga kubwa, amekubali pale baba mzazi, piga ndefu sana kule, hatari katika lango la ASKU, piga ndefu sana kule Jesian, mali inakuwa za mwamuzi wakati anasema kuwa amechezewa madhambi na odha huyu hapa Simba. Kisiki kizito ambacho kinakuwa hakivukuki kirahisi, ni free kick. Pandisha ndefu sana kule haraka haraka kumtafuta Samuel. Samuel piga ndefu sana kule, lakini bado iko Jamba. Jamba anapoteza Samuel, piga Silva na mali, rudisha kati Jamba, mtu mrefu kuliko wengine wote, Jamba huyo, rudisha Ibochwa, piga ndefu sana kule kumtafuta disconnect, mali imetembea. Tunamwona Donald anazamba na mali nje. Tafsiri ya mwamuzi anasema kuwa ni goal kick, faida kwa timu ya ASKU ambao wametangulia mbele kwa msumari mmoja.
Ila mechi aita alo jitaidi kidogo aseke.
Mwana bimo mini chonu refa. Biasobelwa panje te Valante alivunjwa panzi. Mumomona.
Piga ndefu sana kule, lakini anatulia.
Tabana pata goli yani. Ila mola mwisitoko mabika makamba ke twasiba ili tombwe ta okona. Mumomona biyamu mini chonu refa.
Cheza vizuri Deza, pandisha juu,
Toyo mabatene te mashabiki bi. Ewe to ensi ale ya Tombela panjia.
Cheza vizuri, kurudia kumtafuta huyu hapa K.
Twashika twatenda bibi hivi toko ya bibi.
K kapandisha kabumbu imezama nje, inakuwa ni
Yasobela panjia ye alabala le tobote. Ebo ba ano nde Valente okibyalo etwa ike. Na baadaye ole pwana na ole pwana matibabu.
target,
Aike
ni kabumbu ya kutengwa, faida kwa timu ya Asco.
Wabwelwa bibyo.
Cheza vizuri, ameanza nyuma huku kabumbu, cheza danadana pale na mali, piga ndefu sana kumtafuta Donat katikati ya kabumbu. Silva anaangalia nini tabit, karudisha kumtafuta Disconnect, Disconnect karudisha kule Jemba. Jemba ndefu! Goli zuri sana! Jemba amepima majaribio ya ajabu hajawahi kutokea. Jemba ameinua bendera. Jemba analeta historia nyingine. Ni goli zuri ambayo anaingiza Jemba. Majaribio yake, hesabu zake zimekuwa inavyotakiwa na mali imezama njavuni. Jemba na mara 15. Mashabiki wanajaa kwenye uwanja, nyuki zinatanda angani, nyuki zinarusha vumbi. Hauwezi ukaamini mechi kama na hii ni mechi ya kukata na shoka, kama nilikwambia, sio mechi ya kuagiza mtoto dukani. Hakuna aliyekuwa anaamini. Golikipa anabaki anajilaumu, ilikuwaje? Naona nyuki inatembea angani, nyuki inatembea katikati ya uwanja, bendera hii inatamba, wakimuita Jemba, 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 Jemba. Uzi nambari 15, mchezaji ambaye ameleta mzani kuwa sawa 1-1 kwa timu zote mbili kati ya Asco pamoja na nyuki hawa. Kabumbu inaendelea, wameanza nyuma Asco kurudisha kwa Donat, Donat na Kabumbu. Donat anaangalia njia za kupenya kumtafuta Shukuru, Shukuru na Kabumbu, tafuta na nani, tafuta njia za kupenya na kuwa ni ngumu, kurudisha Donat, Donat alipoteza match, Disconnect, Disconnect karudisha Silva, Silva cheza ndivyo sivyo, mali imezama nje, ni mpira wa kurusha kwa faida ya timu ya Donat. Anaanza haraka haraka, Donat anatafuta Nenga, njia za kupenya Nenga anapigwa taki chini na Disconnect, mali inakuwa ni free kick, faida kwa timu ya Asco. Mwalimu anamwambia tulia.
Niko sema 17 wa ndo alifunga. Sijui.
Alifunga seti
Namba 15 ndio
all through and seti.
sita. Namba 11.
Shukuru.
11.
Sio Samuel.
11 ndio.
Cheza vizuri kule, lakini tayari Deza ameshafika. Deza anapiga ndefu sana katikati ya uwanja. Mali imefika. Amani amepoteza mali ile kutana na cheza vizuri Benson kile kibwana, piga nzuri kumtafuta uzi nambari 18. Amani amepoteza mali,
Inishimoto amashile maoni.
piga ndefu sana kule, mali imezama nje. Mpira wa kurusha faida kwa timu ya Asco.
Dale guardian. Hata ngewe.
Mzani unasoma kilo moja moja timu zote mbili. Kipindi hichi cha kwanza tunakuja kuona mechi kata na shoka kati ya timu hizi ambazo zinakuwa na utata mkubwa mpaka wanafika hatua ya matuta. Subiri tuangalie nani ambaye atakwenda hatua ya matuta. Mwakilishi wa zone ya 6 na zone ya 5 kumradhi, na zone ya 7. Piga ndefu sana kule, tafuta njia za kupenya. Luka cha kuwepo. Tafsiri ya mwamuzi anasema kuwa Luka amechezewa mazambi. Luka amesukumwa na ni free kick faida kwa timu ya Asco, wanakwenda kurusha, lakini bado Silva hajakubali, anakwenda kumwambia mwalimu mwamuzi wakati kulikoni, shida nini?
Ebile meza manga shile Tonatenda jwalino tona achola ebe tutontenda. Otola elebe. Otola elebe tutotendewe. Ubole refa tona critique.
Simba nyuma ya kabumbu.
Oshito oshitola ebe tutontende.
Simba akipiga ndefu katikati ya uwanja, wa kwanza kufika ni kile kibwana kirefu cha magoli Jemba, na ameutachi mali ile na mali inazama nje.
Ule Odrei
Ni kona
Ale
ya tatu wanapata timu ya ASKU.
ale chie
Kona ya tatu, kona ya tano ya mchezo tayari, huku Nyuki wameshapiga kona mbili na kona hii hapa wanapata ya tatu ASKU. Subiri tuone italeta matunda gani.
Nani Jemba
Mwamuzi analiza kipenga cha moto kuashiria kabumbu iendelee.
Mabeli tamna toma ebebe taiki. Na kombe ojo angomba. Iye unosi
Anapandisha ndefu sana kule, kona ndefu ile kufika, wa kwanza kufika ameucheza kwa kichwa Monga, mali imekatalika kandani, cheza vizuri, imerudi kule kule, bado mashambulizi wanashambulia kwenye lango la hatari, katika lango la Nyuki hawa.
Kwenye to bale mo ina mon. Yo mtandao.
Mali imezama nje, inakuwa ni goal kick. Kabumbu ile ya kutengwa na golikipa anaanza nyuma, nahodha huyu wa timu ya Nyuki, lakini kuna mchezaji yupo chini na mwamuzi anaita waganga, madaktari wanaitwa uwanjani. Anakwenda daktari ambaye anavalia jezi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC. Deza ameanza nyuma, piga ndefu sana kule kati kumtafuta Ibochwa, mali nakataa, cheza vizuri kule, cheza vizuri hatari, Deza save, ametetea timu yake, ni yake ya kwanza ile ambayo ametetea, lakini kuna mchezaji yupo chini wa timu ya ASKU na mwamuzi anakwenda kumwangalia.
Limpela wa mukila mawaza manganya. Amala ijaribu akunyata nyama tata ata ange no ba nya tena
Mwamuzi anasema kuwa ni fair play, anachukua mali na anampatia Deza. Deza anaangalia, anampatia Disconnect, anajiita Disconnect Kipson huyu mchezaji, piga ndefu sana kule kumtafuta Amani, lakini amekutana na kisiki kizito. Monga piga ndefu sana kule kumtafuta Amani, amekutana na Isaac.
Nalo abu
Amani cheza vizuri, tafuta njia za kupenya Nenga,
ula ula tachuba juera.
cheza kule Mzaliwa, tafuta njia za kupenya, inakuwa ni ngumu kumrudishia. Shukuru ameshapiga ndefu sana kumtafuta Samuel, lakini kuna kupenya Lock ashakuwa kuanza. Lock karudisha kwa uzi nambari 3 Yusuf. Yusuf kapoteza kabumbu kile kibua na nambari 15 mgongoni Jemba amerudisha moja kwa moja kwa golikipa Deza. Deza anaangalia hazi na nani? Deza akapiga ndefu, lakini wa kwanza kufika kwenye kabumbu ni Lock na kucheza kichwa kurudia moja kwa moja kwa nahodha Simba. Simba ameanza haraka haraka kumtafuta Samuel. Samuel amecheza madhambi. Tafsiri ya mwamuzi wakati anasema kuwa yeo yayo amechezea na madhambi, na Simba anakwenda nyuma ya kabumbu.
Kondo teku grupo be gondo.
Simba anapandisha mpira ule kumtafuta Mzaliwa. Mzaliwa na mpira, Mzaliwa anakwenda chini,
Nena pa. Ainge la bi.
ni pena. Tafsiri ya mwamuzi wakati anasema kuwa ni pena, amechezewa mazambi
Tayaw no wenyewe kita na pa ka jopena.
mchezaji,
Yani bachumbane bapunguze mashaka.
ni pena wanapata timu ya ASKU baada ya kuchezewa mazambi Mzaliwa.
Tayaw na pa.
Hatujajua nani ambaye atakayepiga mkwaju wa pena ambao amepata ndani ya kipindi cha kwanza dakika 45 hizi za katarashoka kwa timu zote mbili.
Na bana ocho 4 minutes.
4 minutes.
Dakika 45 zimekatika
Kama kuwagi yengi ngepanda. Tayaw na pa.
na wamepata pena.
Yaso mine mekolo dani. Ye Yesu nalo somolo jela.
Dakika 4 za kufidia dakika ambazo zilipotea ndani ya kipindi cha kwanza, dakika 45 ambazo zilikatika.
Nalo soma
Ameongeza dakika 4 za ziada za kuweza kufidia dakika ambazo zilipotea kipindi cha kwanza.
Yaani ngapi pena TV we.
Kipindi cha machozi, piga pena nzuri sana. Amesema nani?
Piga pena nzuri, ni Simba! Nahodha amekubali kubeba jahazi. Simba mpiga pena nzuri sana, pena ambayo haina utata yote ule. Simba nahodha Deza amejaribu kuifuata lakini imekuwa ngumu kumeza.
Alonge.
Muna gardien anya benu.
Simba anamwambia Deza, tulia, mimi ni nahodha ambaye naibeba timu yangu, na mkwaju wa pena hauwezi kuuzuia.
Amorolo akega.
Ni pena nzuri,
Goalkeeper wako ni pile. Goalkeeper wako ni pile.
ni goli ya pili wanapata timu hii hapa ndani ya dakika 45 za kipindi cha kwanza. Simba anaingiza mkwaju wa pena wa kupindisha mzani na kuegemea kwenye timu ya ASKU.
Ila pena tele pena itakiwa e pena ngeni.
Ile hata bibi lwane le. Na baya ozi ina rafu ala shila bafunga lungu.
Aya bajira na boya bonya.
Balwane.
Ni penalty
Le abalwane no bamalizane.
Simba baada ya kuingiza bao, mali merudi
Tomana no. Ai malave malade mile.
Unaona banane.
cheza K narudia huko disconnect.
Unaona mbana. Ai malave mile.
Mwalimu njia za kutafuta Simba, mali imezikwa, rudisha kule kutana Kisiki, piga ndefu sana huko, kabumbu inatembea inadhama nje, ni mpira wa kurushwa,
Ola namba 7 balumenda.
mchezaji yupo chini na huku mwamuzi wa kati akimuita K Kashindi na kumwambia sitokezi.
Epuize.
Daktari anamuita na anamwambia mtoe nje.
Halo. Odre na faida kwanza hapo tena.
Halo.
Unodogo namba 5. Ula namba 8 na unu abo.
Vile. Ni sawa mangube.
Mchezaji anatoka nje baada ya kuchezea mazambi, anakwenda chini.
Bani. Olo be.
Yusuf, kipenga cha moto kinalia kuashiria kabumbu iendelee. Donati ameanza kumtafuta Mzaliwa, inakuwa ni ngumu kupenya, piga ndefu sana kule, tunamwona ameshafika na odha na kucheza mpira kwenda nje.
Abato na neko olo to. Sawa sawa. Machi na tu nongena bobela to sulundana
Simba huyu ameanza haraka haraka, disconnect, anamwambia niachie brother, anakwenda haraka haraka disconnect na kuanza kurusha kumtafuta nani kule, tafuta usi namba 8 Joakim, mali imedhama nje. Anasema kuwa Joakim amechezeana mazambi, tafsiri ya mwamuzi wa kati.
Motola. Ajo wa
Nyuma ya kabumbu amesimama nahodha Simba, anakwenda piga free kick ile, anapiga ndefu sana katikati ya uwanja, fika vizuri, ameucheza Yusuf kwa kichwa, lakini tayari piga ndefu sana kule, kuna kuwa hakuna mtu, piga ndefu sana Mzaliwa. Mzaliwa tayari Deza ameshafika wa kwanza na kucheza kabumbu ile, bado ipo hewani, fika vizuri kwa utachi kwa Joseph. Joseph katikati ya uwanja anakwenda chini, Ibochua.
Benzo nacho wako.
Tafsiri ya madhambi, mwamuzi ameamua kuwa ni free kick faida kwa timu ya Abe.
Bao kwani abe
Muko
Jua tunachezea dakika 4 za nyongezo za ziada ambazo zimeongezwa. Piga ndefu chini chini, poteza mali.
Kwenye mechi
Silva jaribu kufuata na kuwa ndivyo sivyo. Shukuru.
Ndio na
Shukuru karudisha tena kwa Yusuf. Yusuf tafuta njia nzuri za Nenga. Nenga, lakini madhambi yamechezeka pale, wachezaji wawili wako chini, lakini tafsiri ya mwamuzi anasema kuwa ni madhambi amechezewa
sawa manga sawa.
Taya kwa.
Jamba.
Sasa tunaona ukiwa hapa, wakisha unatembea unaenda kule.
Jamba anaanza kwa haraka haraka kwa Silva. Silva pandisha ndefu sana kule kumtafuta hatari katika timu la ASKU.
Gardien ulungela.
Golikipa ashakuwepo mapema. Jafari na
Ele bija dakika sheria
Ezi elia 4 tena wa.
amesha kuchukua
Dakika 4 zishaisha. Wewe ndio
mpira unakwenda cheza kule, disconnect, anakataa kuconnect, tafuta njia za kupenya kule, mali inatembea vizuri, cheza Amani. Amani tafuta njia za kucheza mkabumbu ile, bado tunaona ni vumbi tu, babu mzazi, piga ndefu sana, disconnect kwa touch, mali imezama nje, ni mpira wa kurushwa, faida kwa timu ya Nyuki ya ASKU. Nyuki apoteza kabumbu, anakwenda Donat Msambia. Msambia anacheza kumtafuta Mzaliwa, Mzaliwa kauoga kwa ubatiza, Tafsiri ya mwamuzi imekwenda haraka haraka, kurudisha kati kule, ipochwa Silva poteza mali, piga ndefu sana kule, tayari ameshafika Deza. Kipindi cha kwanza kinakatika na ubao unasoma Asku 2 Abe 1. Bwana, hii hapa ni HIGUAIN Media, mimi ni J4G255 nikiwa na Sadu HD nikuletea matangazo ya moja kwa moja kutoka kwenye uwanja wa Ele 3 almaarufu uwanja wa Bajuma, ndani ya mechi hii hapa ya kibabe zaidi kati ya Nyuki hawa na Asku. Kipindi cha kwanza kinakatika, tukutane kipindi cha pili. Chao. Naam, karibu katika kipindi cha Lala Salama, karibu katika ulimwengu wa mpira. Hii hapa ni HIGUAIN Media, mimi ni J4G ambaye nakuletea mechi live kutoka hapa zone ya 10. Zone ya 10 kumradhi, kwa zone ya 5 hii hapo uwanja wa Bajuma almaarufu L3, ambao tunakuja kushuhudia mechi ya kibabe zaidi kati ya timu hizi mbili, kati ya Asku pamoja na Nyuki hawa ambao wapo nyumbani wamekaribisha timu ya Asku kwenye uwanja huu hapa wa L3, uwanja wa Bajuma. Bana, tunakuja kwenye kipindi cha Lala Salama, kipindi cha majonzi, kipindi ambacho kinakuwa na huzuni mkubwa sana kwa timu ambayo inakuwa inaaga shindano, na inakuwa ni furaha kubwa kwa timu ile ambayo itakwenda nusu final na kuja kushuhudia. Na kama ukijua rekodi mpaka sasa hivi timu zote mbili hizi hapa tayari wameshakutana. Hii hapa ni safari ya tatu. Safari ya kwanza walikutana wakaenda kutoana kwenye mikwaju ya penalty. Safari ya pili walikutana tena timu hii hapa Asku pamoja na Nyuki wakaenda kutoana kwenye mikwaju ya penalty, na hii ya tatu tayari Asku anaongoza kwa bao 2-1 ya Nyuki hawa uwage na nyumbani. Kipenga cha moto kimelia na kabumbu inaendelea.
Yaye ma avetwa mpaka zambi.
Mali imefika kati, cheza kule kati, cheza ndefu sana kule, lakini
Mwangela.
Abaile ba
amechezewa mazambi. Samuel amecheza mazambi kwa disconnect, na kadi ya kwanza ya njano inatoka ya mchezo, anapigwa Samuel. Kadi ya kwanza ya njano inaonekana baada ya Samuel kuonesha nidhamu ndogo katika kwenye uwanja huu hapa, na mwamuzi wa kati ameamua kumwadhibu Samuel kwa kadi ya njano.
Baya sana unaona.
Refa saya penalty.
Basi na baraza.
Ya
Mali imezama nje, ni mpira wa goal kick na anakwenda golikipa kuchukua Jafari,
namona yo video.
kwenda kuanza haraka haraka kwa nahodha Simba. Simba tafuta njia ndefu kule kumtafuta Samuel. Samuel blockage inakuwa ni ndogo, piga ndefu sana kule, tunamwona disconnect pamoja disconnect
Iba yongolo tena bundabi. Lugo bundabi ke
Ulape jale bukungu.
mzaliwa mwaga maji katikati kule, lakini kuna kuwa hakuna mtu bado, mali naishi.
Hapa niko. Yani apika pena nipata refa.
Yusuf anatafuta njia za kupenya, anazonga zonga huku na Silva, mali imegonga kisiki cha disconnect, mali imezama nje, ni kona, faida kwa timu ya Asku.
Tawa ingela nani koche je. Iko pena. Basi lutiro.
Ni kona ya kwanza kipindi cha pili wanapata timu ya Asku.
Na ko be refa bere na rapo. Jora bida kibi.
Ni kona ya nne wanapata mechi nzima, na ni kona ya sita timu zote mbili.
Aja. Ajo no jore ashikenene. Kisha na.
Mwamuzi analiza kipenga cha moto kuashiria tuendelee na kabumbu. Pandisha kona vizuri kule, piga ndefu sana kule. Deza kwa kwanza kufika, Deza save na kutuliza kabumbu ile kwanza kumtafuta Silves. Silves atafuta njia za kupenya, ameingiza katikati katikati, anamwona Amani. Amani kapandisha ndefu sana kule kutafuta uzi namba 8, tafuta Yes, pandisha kule, anapata namba 2, uzi namba 2, piga ndefu sana kule, mali imezama nje, shoot off targets,
Kwa mipela yayo.
mpira wa kutengwa na kuanza nyuma kule, faida ya timu ya Asku baada ya mchezaji huyu hapa uzi nambari 2 K kufanya majaribio yake, lakini mali imezama nje, imekuwa ni goal of targets, shoot off targets, mali imezama nje na amesafiri masafa marefu.
Eba bilim pe
Silva anakwenda kumwomba mwamuzi wa kati,
na amume ya aja.
Ola
kabumbu imesafiri sana,
oh no to the jokes ba bakoko.
Kisone. Magena pako an dikson.
Anaanza safari Faraja ameanza ndefu sana kule, tafuta Isaac, cheza mali piga ndefu sana kule, mali ipo juu, Monga mali inaishi tena, ndivyo sivyo, ameanza nyuma kwa golikipa Deza naoza pandisha ndefu, bado mali chukua kile kibwana beki rudisha kati kule, poteza mali ndivyo sivyo, ingiza katikati kule, mali imepenya.
Ushashindwa hapo, tembea huku. Tembea salimia kwanza kocha kule.
Yusuf tafuta njia za kupenya, kutana na Silva, poteza mali, cheza vizuri pale Silva anazunguka na mali mzazi, tafuta pesi nzuri, kabumbu imefika. Amani karudisha nyuma sana, tafuta uzi nambari 17 huyu hapa yao katikati kule, Bochwa mshike mshike kule, mali imetembea Beton tafuta nafasi nzuri, pesi imefika, shika pale tushikane, lakini bado yupo Donat anatamba na mali.
Yaani ana migogoro na nia ya kiwe Tomona ule namba 3 wenu ule mwana.
Donat kuweka katikati, cheza vizuri, piga ndefu sana kumtafuta usi nambari 11 Shukuru.
Sektero
Shukuru na kabumbu, Shukuru piga chenga 1 2 3, anashinda njia za kupenya. Kutana kule wana mshiki mshiki kati ya Beton na Samuel.
ule mwana
Ngima na asili sasa.
aikipi kachenga.
Samuel na Beton tafuta njia za kupita kule, lakini Beton akataa, pandisha zule kati kule, mali imepenya.
Achumi na shilingi chakula.
Ale ni Benton.
Takuchezea shilingi John. Mali imezama, mpira umetembea.
Wangea
Amekuta pandisha kati kule, lakini tayari Deza ameshafika wa kwanza. Tafuta Silva. Silva tafuta njia za kucheza kule, cheza vika mtu kanzo vizuri pale, lakini amemzuia moja kwa moja kiato na imekuwa ni free kick, faida kwa timu ya Asco. Uzi nambari 17 mgongoni huyu hapa yao ameanza Jemba, karudisha katikati kwa Silva. Silva acheza na Bochwa. Silva karudisha Beton. Beton tafuta njia kule za kupitisha mali, kutana kisiki kizito Donat na kupiga ndefu sana kule, tukimbizane Shukuru na Beton. Beton ameanza zero kabisa kwa golikipa, kapiga kati sana kule kumtafuta Yeyo, piga kule, kutana na kisiki kizito Dube, au kipenda mwita Luck Dube. Mwamuzi wa kati bado anatoa ushauri, lakini pale kunaonekana sitofahamu ya nizamu inakuwa ni ndogo. Kadi ya njano ya pili Yusuf anapewa.
Manja njano zinapewa kule.
Ni Yusuf anapewa nani?
Namba 18. Tonte
Njano anapewa nambari 18, sio Yusufu. Monga.
Ekyo beungo bebe.
Ndio ndio naye kule.
Ekyo
Kadi ya pili ya njano wanapigwa timu hii hapa ya Asco. Uzi nambari 18 imetiki kadi ya njano. Ni kadi ya pili ya mchezo. Inaonekana kuwa nizamu kwa wachezaji wa Asco inakuwa ni ndogo zaidi sana, na kadi mbili tayari zimeshaoneshwa. Mwamuzi wa kati ametoa kadi hizo baada ya kuona nizamu inakuwa ya chini sana. Monga kapewa kadi ya njano. Simba anapiga moja kwa moja free kick ile, lakini wa kwanza kufika kwenye kabumbu Deza, nahodha huyo hapa Deza save,
Onyesha mwele
piga ndefu kati kule kabumbu.
kama mtoka bench na
Wa kwanza kufika ni uzi nambari 2 K, kutana kisiki kizito, mali imezama nje.
Nacho bae
Bino
Mpira wa kurusha faida kwa timu ya haraka haraka. Silva toa pesi nzuri sana pale, lakini amepoteza mali. Faida kwa timu ya Asco.
kila shule na tukoje ninge.
Mali cheza ndivyo sivyo. Njemba
Lolo jero leta mpira lolo jero.
mali imezama nje.
Mpira wa kurushwa, lakini kuna mchezaji yupo chini na daktari anaitwa yao. Baada ya kuumia anakwenda nje. Mpira wa kurushwa kwa faida ya timu ya Nyuki hawa na uzi nambari 8 huyu hapa Jokim Yakim Jokim, piga ndefu sana, mali bado inazaba nje, faida anakwenda disconnect. Uzi nambari 12 amerusha haraka haraka kule, ameutachi mpira, ni free kick, faida kwa timu ya Nyuki hawa.
Diseti kama kwa hapo tembea aje.
Mwamuzi anahesabu hatua za miguu na kuweka uzio. Yusuf pandisha ndefu chini kwa chini, Silva Mazambi amechezeka pale, mchezaji amekwenda chini Isaac baada ya kumpush. Isaac yupo chini, ni free kick, faida kwa timu ya ASKU. Mpaka sasa ASKU wanatangulia kwa misumari 2-1. Nyuki hawa bado wapo nyuma kwa msumari mmoja. Lak piga ndefu sana kutafuta mzaliwa, mali imepenya, lakini imekutana na uzi nambari 3 Joseph, cheza katikati, cheza vizuri Ibocha, angalia, cheza tena vizuri Ibocha kumtafuta uzi nambari 8 Jakim amekutana,
Kaingia dakika ya kwanza. Yulo ete wi. Ai mwana hata mwe tata ile.
cheza ndivyo sivyo, mshike mshike, ni free kick.
Yaani yulo yani tamwete. Uli bana.
Ni free kick wanaipata timu hii hapa ya Nyuki. Abe AB3 Abe Nyuki
Sema mpira kipimo na mko
Abe pandisha ndefu sana hiyo free kick hatari kule katika lango la ASKU, lakini mshike mshike, mwamuzi anasema tuendelee. Mzaliwa acheza kwa kichwa vizuri, lakini wa kwanza kufika kwenye mpira disconnect, poteza mali. Mzaliwa na kabumbu, cheza madoido, mali imefika. Samuel pandisha kumtafuta Deza, ameshachomoka, Deza ameshafika. Mwamuzi anasema tuliza mali, wachezaji wawili wapo chini.
Ali ashishile ali.
Mwamuzi anakwenda kuangalia wachezaji wako chini.
Sasa kina
Bashirusa cha sisi.
mama mpira
Hapana, namba 6 ndangetoka.
Kabela uki wa kabela uki.
Yani namba 6 ndangetoka acheze.
Huyu hapa Mshingwa akashinda kipa.
Kipa
Sema kuandika huyu. Sema nini
Dube Lak na kabumbu atanyeza kupenya, piga ndefu sana kule kumtafuta mzaliwa, mali imefika, lakini mzaliwa amecheza mazambi, amemchezea Jemba, yupo chini, anamwambia brother, shida nini?
Alimuumiza kistaili.
Mwamuzi anaita, anasema kambu iendelee.
Tari Joakim piga ndefu sana kumtafuta Amani. Amani pandisha, mali imezama nje. Goal kick. Mali imezama nje. Kiba anaingia, anaenda nje mchezaji huyu Pongena.
Hamna mpira hapo wewe. Wewe hamna mpira hapo.
Ona De Bruyne achobaki na timu.
Kwamba ino karatasi haikoto na ile. Hata ile mfuko. Unipa karatasi ngapi? Napata maji.
Wewe umeweka kila kitu mfukoni.
Alafu unaniomba tena.
Mwange Leonard out there. Aishi muchimu.
Ameingia ni ya Mungu Sebo ndo ameingia tena.
Namba 4 ndo anaingia. Ni 14. Wanakusubiri kule.
Sebo anatambulishwa kwenye mchezo na anakwenda nje, nambari 17 yao
Arbitre mwantupa chawe.
anakwenda nje. Mpira umeanza haraka haraka, Asku nao mali ndo anapiga ndefu sana kule tena. Samuel Shukuru, kumradhi, Shukuru kumtafuta Samuel, Shukuru Samuel, Samuel piga chini kwa chini kule, lakini amekutana kisiki kizito kwa utachi mpira na mali imezama nje. Ni kona ya pili ya mchezo wanapata kipindi cha pili, kona mbili wanapata timu ya Payasco.
Dube vyao ni kama kuko bawili huko. Nani? Dube.
Pandisha kabumbu, pandisha kona juu kwa juu kule, kwanza kufika hatari, bado mali inaishi, anaingia Yusuf poteza maji, Dube
Una mambile.
mali amekuta, tia mbele tukumizane brother, akaenda na mali Joan nakutana namba 20 na kuteti mali kwenda nje.
Taido Unyonge na banani vile. Unyonge na banana abe
Inao bora
Isaac acheza mpira na mali imezama nje, ni mpira wa kurushwa.
Abe tobale to kaingia dakika ya kwanza namba
Ndio juere weta. Au ganga tanga.
ile vita muebe no bench muno vile babili
Bana babile no. Kwa ngumu hata. Nenda pale kukuza watu pale dogo, nenda. Nenda ni kazi yako, nenda. Ni security bwana.
Mwamuzi anaruhusu kabumbu iendelee. Wanarusha haraka haraka, Asku mzaliwa na mali, mzaliwa atafuta njia za kupenya, mzaliwa anaingia katikati ya uwanja, Beto analala chini, mali. Mwamuzi wakati anasema kuwa ni free kick. Beton amecheza madhambi na ni free kick faida kwa timu ya Asku ambao wako mbele kwa msumari miwili dhidi ya Abeille ambao wana msumari mmoja wanadaiwa. Ni 2-1, Asku 2 Abeille 1. Pandisha ndefu sana kule, cheza kichwa, anaangalia sigana kucheza. Samuel piga chenga pale, njia za kupita, njia za panya zinakuwa ngumu. Mzaliwa na kabumbu anaangalia njia za kupenya. Samuel mzaliwa pandisha ndefu sana kule, wa kwanza kufika Ndeza na kutachi mpira ule na kuanza mbele kabisa, imefika kwake Silva katikati ya uwanja, piga chenga nzuri sana, imekubali Silva akapasua mali, akarudisha Silva, toa pesi pesi ya dhahabu na mali imefika kwa K. K kapoteza mali, piga ndefu sana tena, ndivyo sivyo, mwamuzi anasema tuendelee na kabumbu.
Samuel anaonekana ni mwongo, bado mali wanayo. Kiba toa pesi ndefu sana kumtafuta Donat, lakini mali imezama nje. Kabumbu imetembea sana na mali imezama nje, lakini mwamuzi anasema twende tumwangalie, yupo chini Samuel.
So HIGUAIN MEDIA kuna presha kosa diki.
Cheza haraka haraka, mali mfika utachi kwa mpira K amepoteza mali. Rastaman tayari ashakuwa na kabumbu, piga ndefu kumtafuta Samuel. Samuel kutana kisiki kizito Beton, bado Samuel anacheza mali, toa ndefu sana kumtafuta Mzaliwa.
Ule ni fundi wa kabumbu.
Mzaliwa kutafuta njia za kupanya mbombo nyingi sana. Mzaliwa anaonesha upande wa pili kule, pandisha mashabiki. Mzaliwa bado anayo mali, piga chenga, amerudisha kwa Kiba, mchezaji ambaye ameonekana mwamuzi na mwalimu na kumuingiza kipindi cha pili. Kiba amerudisha nyuma sana, kwanza kuna nambari 18 huyu Monga, piga ndefu sana, mali imezama nje, imekuwa
Kali kafunika kabumbu.
mpira wa kwanza nyuma kwa golikipa Deza. Ameanza haraka haraka, anaangalia ni nani, piga ndefu katikati ya uwanja kumtafuta Amani, njia zimekuwa ngumu za kupenya, amepoteza mali. Cheza pale, mchezaji amekwenda chini.
Kakipa kachezaki mpira manguvu.
Jamba kaubatiza mali, mali imezama nje, mchezaji yupo chini,
Panibwana.
Monga yupo chini. Samuel anasafiri, amekutana na Disconnect, mali imezama nje, ni mpira wa kurusha. Disconnect kautachi mali, kautachi mpira, nimezama nje,
Itako bashabiki bachi ya. Iukwe. Ocho ah.
pandisha kona, piga kule, lakini kunakuwa hakuna mtu wa kwanza kufika kwenye kabumbu.
Dezo simu yao.
Ni Yusuf amekutana na Jemba
Baiti mwana vike
na kupandisha.
manu alimo mino aya sente kyale mwenyekiti wale.
Cheza pale, wa kwanza kufika kwenye mali Jemba. Jemba katika njia za Yusuf Jemba, Yusuf anapita na mbaye Kiba.
Lembe tana.
Kiba kutana na kisiki kizito, kocha apandisha ndefu sana kule, hatari katika lango la Nyuki hawa, lakini mali imezama nje, imekuwa ni goal kick. Deza ameanza fupi nyuma pale kwa mlinda mlango uzi nambari 2, angalia ya kurudisha kwake kwa Disconnect.
Sawa kale.
Disconnect katikati kwa Jemba, lakini wa kwanza kufika ni kipa.
Ebile beba tena no.
Rudisha Jemba, ameanza nyuma sana kwa kipa. Deza alifika na kupandisha ndefu kumtafuta
Eulo Itana bashichi birola
Azora kunyamanga.
uzi nambari 8 huyu mchezaji John Kim.
bala babe bamachi
Ameutachi mali na nimezama nje, ni mpira wa kurushwa. Amekwenda Lak piga njia za kumtafuta Kiba, inakuwa ni ngumu. Ni free kick, faida kwa timu ya Nyuki hawa. Beton nyuma ya kabumbu, kaanza fupi kwake Disconnect, Disconnect kaanza 0 kwake kipa. Kipa Deza ameanza kule kwa uzi namba 3 Joseph. Joseph piga kati, mali imepenya lakini amekutana kisiki zito.
Enda pika wapi?
Nambari 18.
Sasa watu wengine.
Cheza ndivyo sivyo. Uzi nambari 11 Shukur. Shukur na kabumbu anaangalia njia atapita, piga zungusha mtu. Zungusha mtu, pajaribu mambo yanakuwa ndivyo sivyo.
Mana kali banola ontoano.
Ameona wazungu.
Ata timu bakumina na iwe na tena banyiza wawini.
Silves.
Baada ya kupigwa chenga kwanza kufika kwenye mali Simba, lakini kabumbu iko pale pale. Cheza kichwa vizuri Beton na mali, cheza shuti Beton amekwenda nje.
Kwa kibeki
Ile timu ile
Monga ameshafika Jemba na kucheza mali ile, tafuta kule mpata faida kwao. Nyuki hao anakwenda kurusha Jemba haraka haraka, Ibocha Jemba, mali imezama nje. Ni mpira wa kurushwa kwa faida ya timu ya ASKU ambao wanatetea mpaka sasa bado wanachezea faida zao. Ni faida mashabiki wanakuwa wanashabikia. Muda unakwenda, kasoro dakika 5 mechi iweze kuisha. Cheza juu kwa juu, cheza Jemba anarudia mzaliwa kutana na kisiki kizito pale, mali imepotezwa. K piga ndefu sana kule, tunamwona Simba, tunamwona mali imezama nje,
B3 bamutinga na O3 benu muno bikatomele
ni goal kick.
Bora kwa sababu bicheza kina bigi akili. Inakuwa vitumbuiza.
Yaani kila kia upo.
Ni dakika 40 za kipindi cha pili, dakika 85 zimekatika. Golikipa ameanza kabombo nyuma huko, karudisha kwa Luck Dube. Luck anaangalia cheze nani? Luck upiga sana kisiki zito, bado mali piga ndefu sana kule kumtafuta, kuna mtu Simba amesha kuwepo.
Simba kwa kibeki akili chambo chako.
Simba Samuel kucha Luck cheza kule kumtafuta mzaliwa, cheza ndivyo sivyo, disconnect. Mali kuna mzaliwa anaangalia hapa kule nani kapenya kwenda chini, mwamuzi anaambia tuendelee, ni wewe mwenyewe. Mali na dhama nje, wapo chini, mzaliwa yupo chini baada ya kupiga chenga nzuri sana
Mwambie wae mbio, sio mbio ile.
We Freddy nani anatoka?
na amekataa.
Abegrone mamba.
Wamemwambia hawezi kupita hapa brother, simama.
Mtabandia uje kulasa jana.
Wangetia mashoksi ya zamani.
Ondoka
27.
Hivyo hivyo. Mashoksi ya zamani.
Anaingia namba 22.
Zimebaki dakika 2.
Lolonga ndo anaingia Lolonga.
Kalong.
Dogo wai.
Koko antoa nani? Koko antoa kaka jamaa kidogo alikuwa anavutana.
Otende dakika.
Mzaliwa anakwenda nje,
Otende
auti anakwenda mzaliwa, anaingia Lolonge. Naona kocha anakuwa anatumia akili ya kuhifadhi wachezaji kwa mechi ambayo inayofuata. Mchezaji ambaye alitoa assist ya kwanza anakwenda nje, mzaliwa ambaye alihukumu Young Boys kwa misumari mitatu anakwenda nje, na mchezaji Lolonge uzi namba 22 anaingia kwenye uwanja.
Ayombela
Ni kona inapandishwa,
Ile mpira ba kuweka foul.
ni kona.
Balionea ka.
kona imepandishwa, wa kwanza kufika ni Deza,
Wangeweka faulu ilikuwa ni pena tayari.
Ilikuwa ni pena.
Dogo.
pandisha ndefu sana kule, mtu wa kwanza kufika, mshike mshike bado anaonekana. Lak na mpira, Lak Dube piga chenga nzuri sana, Lak anapoteza muda. Lak, dakika 90 zimekatika,
Unapata na sekunde.
dakika 90 zimekatika mpaka sasa bado ASKU wanaongoza kwa misumari miwili dhidi ya moja. Cheza ndefu, mali imezama nje, ni mpira kurusha kwa faida ya timu ya Nyuki hawa.
Muite jina tu, si muite jina lake.
Mali imeanza nyuma, kisha vizuri, piga ndefu sana kule, hatari hatari katika lango la Cheza ndivyo sivyo, amecheza vizuri, kichwa kizuri wa kwanza.
Dube hapo.
Simba
Kile kwa
Nyale.
piga kule kabumbu.
Mwite. Mwite jina lake. Ni mwanamke.
45 ya kwenda.
Mwite Otrie.
Dakika 90 zimekatika za mechi, lakini bado mpira unaendelea. Mwamuzi Silva na kabumbu. Silva piga ndefu sana kule, fika vizuri kwa Ibochwa, lakini kwa ngumu kupenya. Anarudia kwa kijana Shukuru. Shukuru katika njia za kupenya, piga chenga. Silva amebaki nyuma, baba Silva amekubali, anaangalia nimpe nani, nimpakulie nani kwenye sahani, hajaona mtu, kibasha kuwepo, lakini mali imeshindwa kufika.
Waikurudia sasa.
Mbona karudisha kati.
46.
Zang bado poteza mali. Simba na kabumbu. Simba chini kwa chini kumtafuta Samuel. Samuel kwa kwanza kufika goalkeeper.
Anataka
Cheza kisikino kizuri. Deza anaonyesha mambo nyingi sana kule.
Ila klipu ya timu ya funga bili umampira.
Cheza kule Simba.
Timu ya pata goli bili umampira.
Cheza vizuri.
Ndio mampira.
Benson karudisha nyuma tena kule.
Peti
Petu na
Piga ndefu sana katikati.
Peti na Brazil.
Fika kutuliza kifua, hosi namba 8 kurudisha huku. Jemba mcheza nao, mali imezama nje.
Kuzuia
Monga piga ndefu sana kule.
Lakini Kalonumba uno ole mwendishira tayari.
Cheza kichwa.
Ole mwenje umuishi.
Anaangalia jinsi gani kucheza Silva na kabumbu. Njia za kupenya panya zile. Pia kisigino kizuri kule baba mzazi, lakini kuwa hakuna mtu amekutana na kisiki kizito. Dakika 7 zimeongezwa za kufidia dakika ambazo katika dakika 90. Mkimbizane kule Samuel. Samuel amekutana kisiki kizito uzi nambari 3 Joseph. Joseph ameingia Kiba. Kiba ameachia mali.
Benu munatende saba na bapi goli asatu.
Samuel rudisha kule. Rudisha Kiba. Mchezaji yupo chini kule. Marudisha Donuts. Ya. Cheza ndefu sana. Shukuru. Shukuru piga ndefu kule. Pigwa mkasi wa juu kwa juu. Hajamgusa mtu. Hata njia za kupenya, lakini kibendera line 1 anasema kuwa ni offside. Jemba jemba. Kibendera huyu sio jemba jemba mchezaji, huyu hapa ni jemba jemba kibendera line 1 ambaye ameshika kibendera kwenye mechi hii hapa ya watani wawili. Mpaka sasa bado ASKU wanaongoza. Cheza vizuri kichwa kule. Kwa kwanza pia kwenye kabumbu Silva. Silva na mpira uliotoa pesi nzuri sana kumtafuta Beton. Beton akutana na Beton bado anacheza mali. Mpira unatembea. Joakim piga chenga kwanza, imekubali kutafuta njia za kupenya kutana na Simba. Simba anakosa njia za kupenya, anatafuta Panarodi, inakuwa ngumu. Beton anakwenda kumsaidia. Beton na kabumbu. Silva akapandisha ndefu sana kule. Kuna mtu wa kwanza kufika, chatikisa wa kichwa, piga swata, cheza pale, baba wa goli anarusha kwa Silva. Silva anacheza kupenya, Silva kupoteza mali, kuzungusha wazungu wawili, piga ndefu sana kule, lakini kuna kuwa hakuna mtu tayari ameshafika. Disconnect. Disconnect anaangalia nipandishe nani, pandisha ndefu sana kule, Disconnect. Simba akautikisa wa kichwa. Kiba katoa pesi nzuri kwa Donat. Donat kamtafuta Samuel. Samuel na kabumbu. Samuel njia za panya, tafuta tupelekane. Brother weka kabumbu chini tutimizane. Samuel na kabumbu. Samuel lakini amekutana na Luck Block. Amerudishia Shukuru. Shukuru majaribio lakini Deza yupo. Deza save. Ametulia na kabumbu. Piga ndefu sana kule. Kabumbu imefika. Nani wa kuanza kufika? Cheza vizuri pale Simba. Kuna mtu.
Azile piga piga bana atule piga mbele. Iki makema reve komando ya.
Mali imezama nje baada ya Simba kuitikisa. Ni mpira kurushwa kwa faida ya timu Bochwa amesha kuwepo tayari kwenda kurusha kabumbu ile. Bochwa Silva wa kwanza kufika, cheza kabumbu, mali imezama nje. Itakuwa ni kwa mara ya kwanza siku wana mwacha njia panda timu ya Nyuki hawa. Mechi mbili tayari wameshatoa na kuacha Asku kwenye hatua ya mikwaju ya penalty. Mechi mbili zote kwa mfululizo wakikutana nafasi kama na hizi hapa wanakuwa wanamwacha Asku. Lakini leo tunashuhudia Asku mpaka sasa bado wanatangulia na misumari miwili. Hatujui kama ataandikishwa kwa mara ya kwanza kumwacha Nyuki hawa baada ya kumwacha Young Boys. Piga ndefu sana kule, cheza kichwa vizuri, hatari, kunakuwa kuna mtu. Silva na kabumbu, Silva anaangalia piga nani, pakua kule, ni Bochwa amekutana na Simba akapoteza mali, piga ndefu sana kule. Simba
Alojangene man.
wa kwanza kufika kwenye kabumbu ni disconnect, anasema kuwa ni offside.
Pale na mechi, kamina o.
Bochwa yuko ameshatia tayari pale ni offside.
Yaani tamba ana jezi ya enye umbi apa tumanga. Kama langisha si momon. Vile vitili choba tisha jezi. Trande la mere. Si momona.
Simba inapandishwa, Kiba kwanza kufika, Yusuf kupandisha kule, Shukuru Deza amesha kuwepo, piga chenga nzuri, nakutana na mchezaji, arudisha kati, piga kule ndefu,
Bala ali mutembie. Au jiji yampela.
lakini ameshinda kuzuia mali ile, mali imezama nje. Mashabiki wa Asku wanakuwa wanawasha mataa,
Mwambie amalize. Mwambie mpira umeisha. Sekunde 7, 8, 6, 5,
mashabiki wanapeperusha bendera,
2, 1, tayari.
wanarusha haraka haraka Asku. Kiba piga ndefu sana, mali imezama nje. Ameanza nyuma, pandisha nyuma, cheza. Dakika 90 zimekatika za mchezo na tayari Asku wamepanda ndege kwenda kucheza nusu fainali na Nyuki hawa wanaiaga shindano. Ni kwa mara ya kwanza Asku anamwangusha nafasi kama na hizi Nyuki huyo hapa. Bendera inawaka na ni msumari wa kwanza umefungwa na mchezaji huyu hapa. Asku wanaendelea na safari na Nyuki hawa wanaiaga shindano. Bana, mimi ni J4G nikiwa na Sedo HDE hapa ni Higuain Media. Tukutane muda mwingine. Ciao.
HIGUAIN Media, burudani kwa wote.